Yanapatikana na unaweza ukapata. Kwa hiyo niendelee na somo lingine. Nasema nilipata ile somo tarehe 24 mwezi wa 8 2022. Nasema shetani ameingiza vitu vingi vibaya katika kanisa. Shetani ni mharibifu sana, ameharibu sana. Ninasema hivi, shetani ni mharibifu. Amepanda mbegu mbaya kwa wanadamu. Amepanda vitu vibaya kwa wanadamu. Maana haya ni maneno ya Roho Mtakatifu. Ninasema shetani ameharibu kazi ya Mungu. Ninasema tena, shetani ameharibu kazi ya Mungu. Ninasema tena, shetani ameharibu kazi ya Mungu. Ni shetani ameingiza vitu katika kanisa. Anasema shetani ameingiza vitu katika kanisa, kwamba watu wamekuwa na tamaa na michango imekuwa mingi kwa sababu ya tamaa ya baadhi ya watu ambao wamepata tamaa ya kupata pesa. Kwa hiyo wanaona kupata pesa ni kutumia njia ya michango. Anasema watu wamepigwa michango tena ya lazima, si ya hiari, ni ya lazima. Rafiki, yani Mungu anasema rafiki, Mungu anasema hivi, kanisa limeumbiwa michango, kanisa limeumbiwa michango, kanisa halijaumbiwa michango ya lazima, limeumbiwa michango ya hiari. Sikia, ukisikia watu wanalazimisha michango, maanake ni kwamba wanataka vitu vya kimwili. Sasa maanake nini? Wamefika mahali wanapeleka kanisa kama vile wanafanya mambo ya kujaza mifuko yao, mambo ya kujaza mifuko yao ili ifanikiwe. Sasa kunakuja kitu kingine wanasema kinakuja kitu kingine kinaitwa, yani hapa ni kwa lugha ya mbinguni, kinaitwa bantokola basata. Lugha ya mbinguni hiyo. Bantoko la basata. Bantoko la basata. Maanake hii ni lugha ya mbinguni. Maanake wanafanya mkutano alafu wanasema tunataka sadaka. Ni sadaka ya ministoka. Hii ni lugha ya mbinguni. Sadaka ya ministoka ni sadaka ya kufungua watu. Sina habari hiyo ya kufungua watu. Ninasema hivi, Roho Mtakatifu anasema sadaka ya kufungua watu haipo. Yani mini stoka. Na anasema ni waizi hao, ni wezi, ni majambazi. Mungu anasema utaongea nao moja kwa moja live. Utawaambia Mungu asema hivi, utume wenu ni utume wa kibinadamu, si utume wa kimungu, ni utume wa kibinadamu huo, ni utume wa kibinadamu. Kemea hiyo roho inayotembea katika utume wa kibinadamu. Sasa unakwenda nao vile vile, utasikia wakisema tunafika mahali sasa, jamani, tunakwenda kusikia habari njema. Ni mtu anasimama anasema Mungu ni Mungu. Sitaongea sana habari hiyo. Kutakuwa na vitu vingi sana vya kusema. Nimeona vitu vingi katika ulimwengu huu. Maana Roho Mtakatifu anasema ni watu waliosimikwa na wanadamu, wanajiita ni manabii, wakijiita wao ni mitume, wanajiita wao ni watu wa kiandraso. Hapa ni lugha ya mbinguni, lugha ya mbinguni. Watu wa kiandraso ni watu ambao wanakuwa na mambo yao ya kisayansi, sayansi hivi au kiini macho hivi, wanafanya vitu kama kiini macho. Nimeambiwa na Mungu hivi, nikasikia sauti nasema, nimeona wanadamu wameharibika, wanakuta vitu vya ajabu ajabu vimewekwa hapo, wanasema ni Mungu. Simika watu katika jina la Yesu Kristo. Sema jina la Yesu Kristo. Methali inasema Mungu ni Mungu wa pekee sana. Sitaongea sana hapo. Ikumbuke siku ya Sabato, manake uende ukasali. Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu sana. Utaongea vitu vingi mno. Sina andalio la kusema sema sana. Ndivyo asema Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kanisa limeingiliwa na watu wanaofanya biashara, wafanya biashara, na wanatumia michango na sadaka, na ikifika mahali wanaweza wakawa wanatumia vitu fulani fulani na kuuza vitu fulani fulani. Sasa Roho Mtakatifu anasema huo ni utume wa kibinadamu, huo ni utume wa kibinadamu. Na anasema kwamba anatoa agizo Watu ambao wanatumika, anasema simika watu katika jina la Yesu Kristo, sema jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo watu waombewe kwa jina la Yesu Kristo, watu waseme jina la Yesu Kristo kwamba ni jina pekee linalokomboa. Na kama michango ni mizuri na sadaka ni nzuri, lakini sadaka lazima, Roho Mtakatifu anasema lazima zizingatie utaratibu wa kimungu, sio